Mtazamaji, karibu sana kwa kipindi chako cha Peupe One on One Online Live Talk Show, ikiwa ni stesheni yako ya Al-Shifaa Online TV Kenya. Ikiwa leo ni Jumatatu, tarehe ikiwa ni 13 mwezi wa 7 mwaka wa 2020. Nikujuze tu kwa kifupi kuwa Peupe ni kipindi ambacho kinakujuza wewe kuhusiana na siasa, kinakujuza wewe kuhusiana na masuala ya kijamii na kinakujuza wewe kuhusiana na masuala ya kiuchumi. Kumbuka sasa hivi unanipata live and direct kwa mitandao yetu ya kijamii. Facebook unanipata kwa Al-Shifaa Online TV Kenya. Facebook pia unanipata kwa page yetu ya Al-Shifaa Muslim Youth Initiative. Na baadaye kama hii episode utakuwa umeikosa, unaweza kuipata pale YouTube. Unaingia YouTube, una search Al-Shifaa Online TV Kenya Peupe. Kipindi kinaitwa Peupe Season 2. Unaweza kufuatilia talk show hii na ukajua ni kitu gani tulikuwa tunaongea juu yake. Siku hii ya leo niko na human rights activist Khamis Mwaguzo. Atakuwa na sisi na atatujuza mengi. Khamis Mwaguzo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, dada yangu Fatma Bidu.
Karibu sana kwa studio zetu za Al-Shifaa Online TV Kenya.
Yeah.
Moja kwa moja ningependa tu tujuze kiufupi Hamisi Mwaguzo ni nani?
Asante sana mtazamaji wa Al-Shifaa Online TV kwa jukwaa hili la Peupe. Kwanza nashukuru Maulana kwa mchana wa leo kuweza kujumuika na dadangu Fatma Bidu katika kuchachawiza, kuzungumza masuala mengi ya kijamii, na kama alivyosema hapo awali, unajua saa ingine Kiingereza na Kiswahili lazima kusema human rights activist, unajua kuna wengine hawaelewi. Kwa hiyo ni mkereketo wa masuala mazima ya haki za kibinadamu kule mashinani, mtetezi wa haki za watu za kijamii.
Tuseme mtetezi.
Kwa hivyo niko hapa kwa sababu ya hilo, na labda nimeambiwa niseme Khamis Mwaguzo ni nani. Kwanza majina yangu mazuri ambayo nimepewa na wazazi wangu ni Khamis Juma Mwaguzo Akbar. Hilo ndio jina langu ambalo mimi natumia kwa kawaida. Vile vile pia labda Khamis Mwaguzo ni baba ama ni mzazi, ana family, ana watoto. Khamis Mwaguzo huyu vile vile pia moja katika taaluma yake ni mshauri nasaha, mimi ni counselor. Vile vile pia Khamis Mwaguzo huyu ambaye tumzungumzia leo katika jukwaa wazi la Peupe, yeye pia ni mtaalamu wa masuala mazima ya maendeleo ya kijamii, ambapo nimeweza kufanya ili tunasema Community Development and Social Studies katika kwa upeo wa juu zaidi. Currently saizi Khamis Mwaguzo anafanya kazi na shirika la vijana la Kenya Muslim Youth Alliance ama Kimya, ama muungano wa vijana wa Kiislamu katika Jamhuri yetu ya Kenya. Na vile vile pia Khamis Mwaguzo ana majukumu mengi katika kazi zake. Kwanza ni kuangalia utekelezaji wa masuala mazima ya miradi, na vile vile pia kuona kwamba kuunganisha masuala mazima ya kijamii na shirika. Khamis Mwaguzo pia ni daraja baina ya jamii na masuala mazima ya serikali. Kwa hivyo niko na shughuli nyingi, siwezi kuzizungumza zote nikazimaliza, lakini kwa ufupi nina experience about 15 good years, miaka karibu 15 experience ya kufanya kazi katika jamii, katika tabaka mbalimbali, katika upande wa vijana, wakina mama, masuala ya dini. Kwa hivyo hiyo ndio area yangu ambayo nazungumzia. Pili, nashukuru kwamba nimeweza ku mentors ama kuweza kukuza vipawa vya watu wengi, vijana, mmoja akiwa ni huyu ndugu yangu hapa, fundi mitambo Abubakar, Senator Mombasa, kuna kina Bibi Ngare kule, kuna kina Mwalimu Mwaguzo na wengi tu ambao wanaoniona saizi nimekuza vipawa vyao, na saizi najivunia kwamba leo akizungumziwa Abubakar mahali yule, that is my product, yule mimi, yule ni kijana wangu ambaye mimi Mwaguzo nimemkuza mahali kama. Kwa hivyo ni fahari yangu kuona kwamba vijana wengi, akina dada, akina mama wengi nimewakuza katika tajriba mbalimbali katika masuala mazima ya maendeleo katika jamii.
Haya. Umetaja Kenya Muslim Youth Alliance.
Sana.
Hii Kenya Muslim Youth Alliance ni nini? Maanake kwa ufahamu wangu ni kuwa wewe ndio regional coordinator.
Kweli.
Sasa kwa kifupi, hebu nieleze hii Kenya Muslim, maanake mtu atasikia kimya lakini hatojua hii Kenya Muslim Youth Alliance ni chama cha kisiasa, ni CBO, ni nini, mtu hataelewa.
Kweli.
Sasa hebu tueleze, na pia wakati unatueleza tueleze mnafanya nini, yani miradi yenu ni ipi, project zenu gani mnajihusisha nazo?
Kweli. Gani? Asante ndugu yangu tena Fatma Bidu kwa hilo. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, Kenya Muslim Youth Alliance ni muungano wa mashirika ya vijana ya kitaifa. Kwa sababu muundo wa Kimya ni kutokana na makundi makundi ya vijana, ni kutokana ya sajili ya zile CBOs, FBOs, youth groups, women groups, ni kutokana na vyama vya wanafunzi kule katika shule za upili, katika universities, katika college. Kwa hivyo muungano wa wanafunzi wale kupitia usajili kamili wa idara ya usajili wa vikundi ndio tumeweza kuleta muungano pamoja wa hili vuguvugu la vijana katika Jamhuri ya Kenya. Lakini kulikuwa na malengo. Unajua huwezi kuwa na vuguvugu ama huwezi kuwa na muungano ama huwezi kuwa na kikundi kama hakuna malengo. Nafikiri fikra hii ilikuja baada ya kuwa tuliona kwamba vijana wengi, kwanza kabisa kabla tuchanganye vijana wote, lakini kwanza ilikuwa ni azma ni kuunda chombo ama gari litakalozungumzia masuala mazima ya vijana wa Kiislamu peke yake. Kwa hiyo ilikuja fikra kwamba vijana wa Kiislamu wakati masuala mazima ya ugaidi yalipoanza, masuala ya terror, masuala ya terrorism, masuala yalipoanza wakati wa bomb blast ile ya 20 ya mwaka 1000 nafikiri kama sikosei, 997 kama sikosei, tuliweza kupata matukio mengi ya visa kutokana na masuala mazima ya ugaidi tera, na vijana wengi wa Kiislamu walituhumiwa, walishukiwa na wakaweza kushikwa, wakapata mashakil mengi, masuala mazima ya mihadharati vijana. Kwa hivyo vijana wa Kiislamu walikuwa wanapata lawama kila siku na walikuwa hawana platform ya kujizungumzia, ya kujieleza, ya utetezi. Kwa hivyo kama watu binafsi, mmoja nikiwa mimi, wale pioneer ama waanzilishi wa vuguvugu hili la vijana, tukaja na fikra na wenzangu, jamani, nafikiri wakati umefika tuanzishe vuguvugu ama kikundi ambacho kitakuwa kinazungumzia masuala mazima ya vijana wetu wa Kiislamu nchini Kenya. Hiyo ndio ilikuwa ni fikra ya kwanza, ili kusudi kuweka platform ama kuweka njia mzuri ya vijana kuwa na nafasi, ku raise, kutoa sauti ya vijana ambao kwamba hawasikiki, na vile vile pia kuwapatia na vijana nafasi ya kujizungumzia. Hiyo ndio ilikuwa ndio azma ya kwanza ya kuunda huu muungano wa shirika hili la Kimya. Lakini tulipokwenda kwa muda mrefu tuliona kwamba vijana ni wengi, hatuwezi kufanya kazi na vijana wa Kiislamu peke yake. Sababu matatizo ya ukimwi watu wote, matatizo ya ugaidi watu wote, matatizo ya njaa watu wote. Kusema lazima tugeuze mwelekeo, baada ya kufanya na vijana peke yake wa Kiislamu tuchanganye. Ndipo sasa hizi nafikiri karibu miaka 7-8 sasa hizi hii Kimya ama Kenya Muslim Youth Alliance inafanya na tabaka ya vijana wote wa Kiislamu, wa Kikristo, kabila mbalimbali, jamii mbalimbali, sura mbalimbali. Kwa hivyo tunachanganya kufanyia kufikia vijana wote katika jamhuri yetu ya Kenya. Kimya makao yake makuu ni Nairobi, lakini tuko na ofisi kila mahali katika jamhuri yetu ya Kenya. Kule Nairobi, kule Nakuru, kule Garissa, kule Ukambani, kule Kisumu, huku Pwani. Ofisi zetu za mkoa ziko kwa niaba ya kuzungumzia masuala hayo nilikwambia. Mimi kama Mwaguzo nasimamia mkoa wa Pwani katika masuala mazima ya utekelezaji wa miradi na program za vijana katika swala hilo. Pili, Kimya tuko na miradi mingi, labda tu niseme baadhi activities. Tuko na miradi zaidi ya 5. Sasa hizi tulikuwa na PSD, Peace and Security for Development. Lakini sasa baada ya miaka 5 tulitoka huko, sasa tuko na PSS, Peace Security and Sustainable, yani masuala mazima ya usalama na amani na uthabiti, ili kusudi kuzungumzia masuala mazima ya ukosefu wa amani katika sehemu yetu, masuala mazima ya usalama na vijana, masuala mazima ya itikadi kali, CVE, countering violent extremism. Tutazungumzia masuala hayo yote yamebebwa na mradi huu wa PSS.
Kwa sasa, ambayo inazungumzia masuala mazima ya itikadi kali na masuala mazima ya usalama. Vile vile pia tuko na mradi ambao kitambo ulikuwa unafanywa na BRICS. BRICS ilikuwa ni ufadhili wa Uingereza ama British High Commission, but saizi wale ambao wanaosimamia sasa ni wengine. Pale ilikuwa ni BRICS, sasa ni Create. Bado tutazungumzia masuala mazima ya usalama na amani na masuala mazima ya itikadi kali na kuzuia masuala mazima ya vijana kusajili. Pia tuko na program katika idhaa kama hii za redio, tutaita Kurunzi ya Gatuzi, ambayo inazungumzia masuala mazima civic education ya kuelimisha vijana katika kutambua muundo wa gatuzi zetu, kujua sheria za gatuzi ni zipi, kujua vipi watakuwa responsible kama raia wema, kuzungumzia masuala mazima ya uongozi. Kwa hiyo ni miradi ambayo shirika inaifanya, lakini malengo makuu ni kumjenga huyu mwananchi, ni kumjenga huyu kijana ili kusudi aweze kujisimamia katika masuala yake muhimu ya leo na kila siku.
Shukran sana kwa kifupi. Kwa hivyo Kenya Muslim Youth Alliance ni yetu sisi vijana. Tuna matatizo yoyote, tunataka kusikizwa, tunataka miradi, ni mahali pa kwenda na ukaweza kusaidika kama kijana. Sasa Bwana Mwaguzo Akbar, ni wakati janga la corona lilianza, tuliweza kupatiwa kafyu.
Naam. Sana.
Kafyu hii ilikuwa inaanza saa 1 usiku mpaka nadhani saa 11 asubuhi.
Kweli.
Lakini wakati hii kafyu ilipoanza, wewe kama mtetezi wa haki, sijui kama hili jambo lilikuwa ni sawa. Manake polisi saa zingine walikuwa imefika saa 1 tuseme na dakika 5, ukipatwa nje unapigwa marungu, unapigwa na mkia wa taa, unatandikwa wewe. Alafu kisha kuna waliojeruhiwa,
Jeruhiwa.
kuna waliopoteza uhai. Kama sijui unakumbuka ile kesi ya yule mtoto nadhani ni Nairobi Eastleigh, mwenye alikuwa kwa balcony, then polisi akashuka.
Sana. Sana sana.
Sasa unajua yani sisi kama wananchi tunashangaa, polisi yuko chini, mtoto yuko juu kwa balcony, ilikuwaje? Sasa wewe kama mtetezi wa haki, hizi familia zililipwa fidia? Hizi familia wale waliojeruhiwa walipata msaada? Walisaidika vipi? Kama mtetezi wa haki, unaona ni sawa huyu mlala hoi akibakia na yale matatizo yeye mwenyewe binafsi?
Kwa kweli ni swali zuri hilo ambalo nafikiri umeliuliza. Na pili, kwa mtazamo wetu kama mashirika ya utetezi wa haki za watu ama mashirika ya kijamii, hata sisi tumetamaushwa mno na tumekerwa sana kuona kwamba maswala mazima ya coronavirus ama COVID-19 na maswala mazima ya curfew, lakini sasa yamegeuka, swala zima la COVID-19 limegeuka sasa, limekuwa ni balaa, imekuwa ni matatizo, imekuwa ni kero, imekuwa ni swala ambalo kwamba linahujumu haki za watu, hasa watoto ambao hawana hatia. Na nafikiri dadangu Madam Bidu, ni kweli kabisa maaskari wetu, unajua pale awali, kwanza miaka 5 iliyopita ilikuwa tukizungumzia masuala mazima ya police reforms, jinsi gani maskari wetu wataweza kubadilisha mwenendo na tabia zao za utendakazi. Na nafikiri juhudi kubwa zilifanywa baina ya sisi mashirika ya kijamii, wananchi na washikadau wengi sana kuweza kukusanya zile views. Kulikuwa na public participation ya watu kuulizwa ni jinsi gani mwataka vitengo vya usalama vifanye kazi. Na nafikiri maoni yalikusanywa mingi sana, na nafikiri kulitengenezwa document mzuri sana na implementation nafikiri ikaanzishwa rasmi na ikawa ni from the police force to police service, police force to police service, kwamba pale ilikuwa ni maaskari walikuwa wanatumia nguvu za kupita kiasi, lakini saa hizi ni polisi kwa huduma. Lakini swali ni je, hiyo reforms ambayo tunaizungumzia kwamba ilitekelezwa, maoni yakatolewa, Maaskari wakatolewa kule wakaambiwa sasa lazima wa reform wawe raia wema. Na tukiangalia sasa hizi, je, hiyo reform ambayo tunaizungumzia, je, inafanya kazi ama haifanyi kazi? Jawabu ni kwamba ni asilimia kidogo sana, labda 50%, nusu kwa nusu, labda nusu inafanya, nusu haifanyi, ambapo bado kuna tatizo katika swala hilo. Na labda tukiangazia swala zima la kwamba kwa nini COVID-19 na masuala mazima ya curfew na haki za kimisingi za kibinadamu zimekiukwa dhidi ya maaskari wetu, kwa sababu sisi twajua kwamba maaskari ni ndugu zetu, ni baba zetu, ni marafiki zetu, lakini kwa nini askari huyu huyu anakosa ule ubinadamu? Unajua askari hata kama labda amepata mafunzo kule Kiganjo, unajua wana ile kasumba na hata mitaani pia kwamba jamani maaskari bana akiwa kule Kiganjo bana sijui kuna masuala mazima, sijui ya avutishwa bangi, sijui hapa madawa gani, sijui adungwa sindano, sijui afanywa nini, vitu vingi tu shaona. Ndio maana maaskari wakija kama huku si akili zao jamani, si akili zao, lakini sivyo hivyo, sivyo hivyo.
Lakini sasa ukiangalia kwa nini watu wanasema kuwa si akili zao, kutokana na yale mambo wanaoya, yani wanakuwa wakatili, wanakuwa kama nini.
Kweli kweli, mimi nafikiri nimeweza kuwa na vikao vingi sana na maafisa wa usalama, maafisa wa polisi wingi tu, wengine ni vijana wa Kiislamu wazuri tu, wengine ambao ni maimamu, mtu ni polisi lakini ni imamu wa maskari kule kazini. Tulikaa nao na tuko masuala kama haya ambayo leo twajadiliana, jamani, hebu tupeni taswira kamili ya hizi hali. Lakini ukisikia ni tofauti kabisa na tunavyojua. Sema jamani, kila mtu ni sawa, kwa sababu ni mtu tabia, ni attitude ya mtu. Ikiwa wewe umeamua uende katika mkondo huo wa kuwa na tabia mbovu, hayo ni maumbile yako.
Sasa kwa hivyo tuseme ni kama ambaye ndio umeenda umepata mafunzo, lakini sasa attitude yako binafsi ndio itadetermine.
Very good.
Ni kama tu umpe mtu cheo, shampa cheo akianza kumisbehave ama kujifanya yeye yuko juu, ni tabia yake, lakini sio ati mapolisi
Very good. Kabisa, kabisa, ni kabisa. Ni mafunzo hayo na ni makosa kabisa.
kuwa wabaya kwa
Kwa hivyo nafikiri ni tatizo hilo, na sisi tumekemea kama mashirika ya utetezi wa haki za watu, tumeteta sana katika hao matukio, na nafikiri labda ukifuatilizia kwa umakini sana, kuna kesi nyingi ambazo sisi tumezichukua na tumeweza kuziwakilisha katika idara husika kwa IPOA. IPOA ni idara binafsi ambayo inaangazia masuala mazima ya utendakazi wa maaskari na polisi dhidi ya kukiuka sheria, na vile vile pia tumeweza kupeleka mashtaka haya kwa idara ya ndugu yetu Nur Haj ya huyu DPP katika masuala mazima ya kuprosecute masuala mazima ambao wamekosa nidhamu dhidi ya masuala kama haya. Na nafikiri saa hizi ushirikiano mzuri uko baina ya IPOA, ofisi ya DPP na mashirika ya utetezi wa haki, na kuna kesi nyingi zimekuwa file saa hizi dhidi ya matukio yale yote. Juzi umeona huyo ambaye umezungumza saa hizi, kijana mdogo aliyepigwa risasi akiwa juu juzi, though bado watu hawajafurahia, amepewa bondi ya milioni 1 ili kusudi aweze kupata nafasi ya kujitetea. Lakini sisi tunasema kwamba ni lazima haki ichukue mkondo wake kisawasawa, lakini kwa kiwango fulani matukio yale yote ambayo yalifanyika dhidi ya kafyu, matukio yale yote ambayo yamefanyika dhidi ya masuala mazima ya ukiukaji wa haki za watu dhidi ya polisi, nafikiri sisi kama mashirika kuna kesi nyingi ambazo tumezifile against hawa maskari, zingine ziko kotini, zingine zimesikizwa, zingine tayari maaskari wamechukuliwa hatua za kisheria. Kwa hivyo nafikiri wananchi wawe na imani na hili zoezi ambalo kwamba mashirika yako mbele, mstari wa mbele kutetea, japo kuwa tu bado kuna vita baina ya maaskari na raia. Na nafikiri swala hilo hilo juzi umeona pale sub county ya Mvita, juzi askari amepigwa na barobaro, amepigwa kupita kiasi mahututi kabisa kwa sababu ya tu ya barakoa, kwamba ati mtu akavaa barakoa basi askari akachukua hatua mikononi mwake, kinyume chake amepigwa. Kwa hivyo ikiwa maaskari watakuwa hawana uhusiano mzuri na jamii, bi maana kwamba kutakuwa na uadui mkubwa endelevu katika masuala mazima ya hayo tunazungumzia. Kwa hivyo nafikiri ni swala ambalo kwamba lahitaji ushirikiano baina ya sisi kama mashirika, nyinyi kama jamii, vyombo vya habari hivi shaona, ili kusudi kutetea zaidi watu wetu dhidi ya zile ukiukaji wa haki zao ambazo nani.
Na pia naweza kusema pia tuwaache, yani tuwapatie muda. Si ati leo tu kesi inaanza tu expect kesho tayari imeshatolewa hukumu, ndio?
Ndio,
Kwa hivyo tuwe na muda na tuwe na subira.
kabisa kabisa.
Haya, moja kwa moja bado tuko katika hili hili janga la corona.
Sana
Tuliambiwa tukae nyumbani tusiende makazini.
sana
Watu wakaambiwa wasitoke nje ya manyumba, watu wasiende kaunti fulani, wasiende kaunti fulani.
sana sana sana.
Hii yote imechangia kwa ongezeko la mimba za mapema. Yaani unapata watoto wanashika mimba ama vijana wanashika mimba, na hii yote ni kwa sababu ya idleness, ya kuwa wako nyumbani, they have nothing to do. Sasa ndio wanatokea kufanya tabia za kiholela holela.
Sana.
Sasa swali la utata kidogo ni kuwa hawa watoto tayari wamesha mess, yani tunajua wamemess.
Sana sana.
Sasa tunaangalia the way forward ya kuwasaidia hawa watoto. Tukiangalia dini zetu zote, si Kiislamu si Kikristo, wanapinga sana matumizi ya kupanga uzazi. Shanielewa? Sasa tayari tunaona watoto wanashika mimba, ushaona, pengine wanapata maradhi. Sasa wewe kama mtetezi wa haki, mtu wa jamii, utapatia nini wananchi? Utawapa advice gani? Maanake ni kama tu uwe na mtoto nyumbani ashike mimba, anafaa kurudi shule kufanya nini? Kusoma.
Soma.
Sasa tutafanyaje? Na tukiangalia dini zetu hazisupport, ushaona, mtoto tayari amesha mess. Sasa lazima tuangalie the way forward.
Forward.
Hatuwezi kubakia na kutafuta kinachofanya hawa watoto kwa nini wanashiriki na hizi. Sasa kila mtoto akwambia corona, si ndio?
Sana. Kweli kweli.
Lakini sasa tutafanyaje ili haya ni sex education ifanywe, ni kuwa maadili ya kitambo yaregeshwe, kuwa watoto ikifika holiday wanaenda ushago, wanakaa na kina nyanya, wanapata yale mafunzo walikuwa tulikuwa tukifunza, ama tutafanya vipi?
Sana. Nafikiri Fatma Bidu, nafikiri swala hili ni zuri sana, na kwa mtazamo wangu wa upeo wa juu najaribu kuangalia hii COVID-19 na swala zima la watoto wetu haswa wakiwa wanafunzi na mimba za mapema.
Naam.
Nafikiri ni swala ambalo limetamausha watu wengi sana sana sana, na ukiangalia takwimu ambayo imepeanwa tangu masuala haya yaanze, nafikiri vichwa vinauma, vichwa vinauma.
Kabisa.
Ukiangalia matukio kule Kwale, matukio kule Kilifi, hapa Mombasa na maeneo mengine ya Jamhuri ya Kenya, ni masuala ambayo yanatamausha watu, haswa wazazi. Labda tu nianze mahali. Ni kweli watoto ambao ni wanafunzi wanapata mimba za mapema dhidi ya janga zima la corona COVID-19. Ni kweli kabisa. Lakini sipendi niseme kwamba tulaumu wazazi, sipendi niseme labda tulaumu watoto, sipendi niseme kwamba labda tuweke lawama kwa kila mmoja. Lakini kwanza taka tuangalie nini kimefanya mpaka tatizo hili likawa ni sababu ya watoto kupata mimba za mapema ila hali wako manyumbani na ni wanafunzi, nini na wako shule.
Na hawako shule. Unajua wangekuwa shule tungelaumu watu, lakini sasa hawako shule, wanao nyumbani.
Wako nyumbani, tatizo ni nini?
Na sisi pia wazazi tuko ndani ya nyumba, tuko ndani ya nyumba.
Tuanzie hapo dadangu Fatma. Nafikiri COVID-19 ukiangalia ni swala zima la labda anasema kwamba ni mfumo mzima wa maisha umebadilika. Unajua saizi hatuangazii tu masuala ya mimba za mapema. Tangu COVID-19 ianze pandemic, mfumo wa maisha umebadilika. Yale maisha ambayo ilikuwa ukikaa wewe kama kawaida, dadangu Fatma, sivyo ambavyo unakaa ndani ya miezi mitatu iliyoisha ya COVID-19. Mfumo ambao ulikuwa unaishi labda katika miezi mitano iliyoisha sio mfumo ambao kwamba unaishi sasa miezi miwili. Kila mmoja ametaharuki, kila mmoja amekuwa na plan B ya maisha, kila mmoja amekuwa na tatizo kujipanga upya katika masuala mazima ya kuona kwamba vipi atakidhi, atadhibiti maisha yake kwa hichi kipindi cha COVID-19. Kwa hivyo mfumo mzima wa maisha umebadilika kwa kiwango kichache, ndiposa kila mmoja amekuwa akili yake haifanyi kazi. Hilo kwanza.
Pili, watoto kupata mimba za mapema kama alivyozungumza ni kwamba haijaanza kwa sababu ya COVID-19. Kumekuwa na visa vingi tu sana.
Lakini COVID-19 imefanya imeongezeka.
Ndiyo imeongezeka kiasi, lakini unasema masuala mazima ya watoto kupata mimba za mapema, watoto kuolewa mapema, watoto kuavya mimba, si kwa sababu ya COVID-19, ili ishakuwa. Kwa hivyo bado hapa pia bado tunaangalia attitude, tunaangalia maadili ya mazingara ya jamii yetu hasa za Kiswahili ama za Kimijikenda. Na hapa mara nyingi mimi huwa kila siku mimi huwa ni mstari wa mbele kuzungumza swala hili hasa kwa wazazi. Na ubaya mzazi akizungumziwa, mzazi huwa anakuwa mkali kabisa shona, hataki kuambiwa. Just imagine dadangu Fatma, mzazi ambaye sasa hili ni kosa, ambayo hii ni sababu ya pili ya watoto kupata mimba za mapema wakati huu wa COVID-19. Mzazi ajua amezoea kukaa na mtoto masaa fulani. Yeye ajua mtoto wangu mimi saa 12 akiamka nampikia chai, saa 1 shule. Mpaka saa 12. Aya, saa 12 mtoto anchoka, ampikia sima alale. Saa hizi mzazi ana mtoto 24/7. Muda pia umebadilika wa mzazi na mtoto wake. Hakuzoea kukaa na mtoto masaa 24 ama masaa 27, hakuzoea. Kwa hiyo moja katika changamoto ama matukio ya watoto kupata mimba za mapema ni kwamba muda baina ya watoto na wazazi ama jamii umebadilika. Ule muda ambao ulikuwa wao wameuzoea kwamba mtoto atoka asubuhi aende zake shule arudi jioni, hamna saizi. Mzazi lazima akae na mtoto kuanzia asubuhi mpaka ile time. Sasa wazazi wengine nao wamejisahau, ashazoea mwanangu mimi time kama hizi, majukumu yangu mimi ni mtoto mpaka saa 12, mara imekuwa Fatma magharibi saa hizi uko wapi? Ile asubuhi hana wasiwasi. Mtoto yuacheza, kwenda kucheza, yuko nje anacheza. Ndio time watoto nao pia wanachukua advantage ya kufanya hayo matatizo ambayo yako. Kwa hiyo muda umechangia kiwango kikubwa baina ya huyu mtoto na mzazi, kwa sababu mzazi hajazoea kukaa na mtoto masaa yale, kwa bahati mbaya. Na kwa mshangao mkubwa wa dadangu Fatma, wazazi wengine mimi kwa kusikia na masikio yangu na kuona mzazi yuwasema jamani, shule zifunguliwe, tunchoka jamani na watoto.
Sasa mwanao mwenyewe mwalimu
Mwanao mwenyewe aha, angalia ajabu. Unaona mzazi huyo shaona yuwazungumza maneno hata mimi mzazi sasa, jamani sisi hii shule zitafunguliwa lini jamani, tunchoka. Mmoja sema bana watoto bana watumalizia ration. Aniambie wanamaliza ration pia kwa manyumba. Nyinyi kina mama tena mna tabu, shaona kina mama watoto bana wamaliza ration. Neema asubuhi paka upike mahamri, mchana usonge sima, jioni upike wali, sijui kuna nini. Lakini mtoto ukimpa shilingi 2 asubuhi akenda mpaka mara na shilingi 10 ya muhogo mpaka saa ngapi? Unaelewa lakini eh?
nakuelewa.
Kwa hivyo swala zima la muda limechangia kiwango kikubwa cha matatizo ya haya maswala. Kwa hivyo wazazi, they are not responsible. Wazazi wamekimbia majukumu yao kwa kiwango fulani, umeelewa? Na nyingine ya kusudi kabisa, uchumi, economy imechangia kiwango kikubwa sana. Mzazi Kilifi nafikiri tumepata takwimu nzuri tu sana. Mzazi amtuma mwanae haswa, sasa sisi hakuna kula, hakuna nini, sasa itakuwaje? Nenda. Mama kabisa, nenda bana wewe. Msichana tumeona watoto wa kike wa form 1, form 2, form 3, wazazi wenyewe they took advantage ya watoto wao wa kike kutengeza biashara na wanatoa, na ile inakuwa hivyo inafanyika. Kwa wazazi wanachangia bado. Pili, uchumi. Watoto sasa, watoto wengi wa medinereka sasa, watoto wako mitaani, mwenye sinia ya viazi, mwenye sinia mkate wa sinia, mwenye pale pale kina Mahadha kina Abubakar akiona mtu vipi viazi vipi hapa, akiona mtu wa kike mzuri na nini pale pale viazi, baada ya viazi vipi viazi
Utaona baadaye ukimaliza.
sinia kwa viazi pale kwa mali kando kule, sinia kwa kando. Fahamu? Kwa hayo ni matatizo ambayo kwamba yako yamechangia masuala mengi ya mimba za mapema na watoto wetu.
Haya, sasa tumeshatoka kwa mambo ya corona, sasa nataka kukuingiza kwa mambo ya siasa.
Naam. Sana sana.
Kwanza, kwa ufahamu wangu ni kuwa umeshawahi kusimama, na nikisikia tetesi tetesi, kuna rumors zinasema bado unataka kusimama. Je, ni kweli?
Ni okay.
Katika swala zima la sasa ni wakati wa kipindi cha miaka kama miaka 15 iliyopita hivi. I think it was 1992, 202 nilijaribu kusimama kama wakati ule ulikuwa ni councillor, sisi saizi MCA.
Okay.
Nilijaribu kusimama lakini kwa bahati mbaya sikupata, na baada ya hapo sikujenga tena ari ya kusimama, nikaingia katika masuala mazima ya utetezi. But bado siasa iko ndani yangu bado siasa. Kwa hivyo
Sasa wewe ndio unataka kuwarithi akina Mzee Bidu. Sio kama sijakosea.
tena in fact Mzee Bidu babako almarhumu, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa mzee mzuri sana, mzee ambaye ilikuwa anajua siasa kweli kweli. Though kipindi hicho ilikuwa niko barobaro, lakini barobaro wangu Marika na kakako Chief Said tuliweza kushabihisha masuala mazima ya siasa wakati tukiwa Changamwe. Alikuwa akipenda sana Changamwe wakati ule wakina kina Mheshimiwa Mwaro wakati ule Mwaro pinga, Mwaro baba pinga pinga, wakati huo kipindi hicho nilikuwa labda hujazaliwa labda Fatma. Kwa hivyo ari ya kusimama kwa kipindi hichi si sababu unajua wakati tumeenda saa hizi na siasa, unajua siasa bana anataka ina mipango mingi sana, ushaona. Kwa hivyo nilisimama, lakini kupeana ushauri watu wa kisiasa, masuala mazima ya kusimama, hilo nafanya kwa sababu najua siasa yachezwa namna gani, iko vipi. Kwa hiyo kama one of the political analyst naweza kupeana watu ambao wana ari ya kusimama, kupeana ushauri kwa ndugu zetu, na pia kama shirika sisi saizi tunakuza vipawa za vijana katika governance and leadership, masuala mazima ya uongozi na utawala bora. Mojawapo ni masuala mazima ya kisiasa, kwa vijana lazima wasimame kidete katika masuala ya kupigania vyeo vya MCA, vyeo vya ubunge, vyeo vya Senate na vile vingine. Kwa hivyo sisi kama shirika pia tunahimiza vijana wetu. Na nafikiri kuna bwana mmoja aitwa Abubakar Maadh, alijaribu kusimama senator hapa Mombasa, alijaribu alhamdulillah, lakini sijui nini kile sasa naona sasa amerudia kazi yake ya media, ni shughuli pia lakini ni sawa kwamba vijana wajaribu kusimama katika masuala mazima ya uongozi.
Sasa waonaje mimi pia mujaribu kunisimamisha kama women rep?
Ukiwa na ari na azma na confidence ile, shaona, why not? Kwa hivyo kama azma ipo, be prepare yourself.
Nyingine.
Inshallah.
Sasa hivi sasa yani kinachoendelea mtandaoni ni kuwa ma MCA wameungana pamoja, wanataka kumuimpeach, yani kumtoa gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho, ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Unalionaje hili jambo? Maanake kila mtu anakuja na tetesi zake, wanasema wamemuita aje wakae naye wamuongeleshe gavana Haji. Wengine wanasema kuwa na masuala mazima ya budget. Ushaona? Sasa wewe unaonaje? Maanake kuna wengine nao pia walikaa tena kukataa huu mkutano, yaani kama ambayo walienda kwa mkutano wakajua sasa hao ni wasaliti wenye walikuwa pale, wakaja nje sasa wanasema hao wenzao ndio wabaya.
Sana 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 sana.
Ushaona? Hili jambo unalionaje kwa ma MCA?
Kwa hakika masuala mazima ya impeachment saizi naona imeshika kasi mno sana katika jamhuri yetu ya Kenya. Naona juzi ndugu yetu sasa amenyamazishwa kabisa, ndugu yetu Mike Mbuvi Sonko aliponea chupuchupu tundu ya sindano.
Anwaiguru
Anne Waiguru juzi tundu ya sindano. Tumeona kule Kitui yani tundu ya sindano yule, yani kwa ufupi saizi
Waluke, Waluke. Kuna pia mmoja pia alikuwa na mbunge,
mmoja wa nafikiri mbunge, ni mbunge ambaye yeye alikuwa na tuhuma za ufisadi karibu 350 million ambazo yeye alituhumiwa kwa sababu ya ile tenda ama zabuni ambayo walifanya kule South Africa. Juzi aliambiwa apeane 1 billion kama hana, ni miaka 7. Ni masuala ambayo yanaendelea sasa ya kisiasa hayo.
pia Juzi juzi ameambiwa aseme pesa amezitumia vipi, akashindwa kusema.
Namna gani? Kwa hivyo ni maswala ambayo yanaendelea katika kila gatuzi na kisheria inakubalika kwa sababu hao ma MCA wetu ama member of county assembly wako pale, wao mara nyingi sisi tunasema kwamba moja katika kazi yao ni oversight zile shughuli ambazo zinafanyiwa kazi na yule gavana katika zile gatuzi ndogo kule kule mashinani. Lakini kwa bahati mbaya ziko gatuzi ambazo wako very seriously na swala hili la impeachment, lakini nikizungumzia katika gatuzi ya Mombasa, waheshimiwa wetu, sitaki niseme kwamba na walaumu ama na wafedhehi, lakini bado hawaja kuwa serious na masuala mazima ya maendeleo ya wakazi wa Mombasa, kwa sababu impeachment ambayo yazungumziwa na watu watatu ama watu wanne, ambapo nafikiri ni Mheshimiwa Honorable Kitula, nafikiri na Mheshimiwa Honorable Fahad, nafikiri na mwingine yule, nafikiri kuna waheshimiwa kama wanne watano, ushaona. Lakini waheshimiwa hawa hawa ambao wanazungumza swala hili, unajua when you talk about impeachment there's a process. Kuna mikakati, mipangilio mizima mizuri ya kuweza kumimpeach governor. Shaona, nafikiri mara ngapi wao, wacha governor, mara ngapi wao wameshindwa kuimpeach hata waziri, mara ngapi wameshindwa kuimpeach hata. Kwa hivyo kwanza, kama ni maswala mazima ya kutaka kuimpeach utendakazi mbaya katika gatuzi ya Mombasa, nafikiri wangeanza na hawa mawaziri mwanzo, kwa sababu kumekuwa na uzembe mkubwa sana katika mawaziri, mkubwa tu sana, sana. Lakini kimimi nasema hivi, ma MCA hawa hawa ambao tuwazungumzia leo, sitaki nionekane kama napendelea governor ama napendelea gatuzi ya kaunti la Mombasa ama na hujumu hawa ma MCA, lakini lazima tuzungumze ile kweli. Unajua huwezi kukashifu mtu wewe kwa kipindi cha lala salama, ambapo ulikuwa na muda mwingi mzuri wa kuzungumza swala kama hili kwa ushirikiano wa jamii, kwa ushirikiano wa washikadau kama sisi, lakini kwa bahati mbaya kuna zile siasa za kibinafsi. Juzi nafikiri umesikia kwamba kuna baadhi ya MCA, hata nafikiri kwenye mtandao imetolewa, wale wote ambao wanataka impeachment, ukiangalia karibu asilimia karibu 65 ya maendeleo wamepelekewa katika maeneo yao, drainage, mabarabara, maeneo katika masuala mazima ya basari zile za kila ambaye alikuwa pale akilaumu, imetolewa swa takwimu ya kila mmoja, wewe tulikufanyia haya, tulikufanyia haya, na ukiangalia wanaunga mkono yale ambayo kwamba yamezungumzwa. Sasa kwa mtu ambaye haelewi ataona hii si serious, hii siasa, kwamba hawa wanafanya hivi, labda waitwe wapoe kitu ama waite wa ambao labda watafanywa masuala. Hii haiendi namna hiyo. Ikiwa tumeamua kutaka kufanya mabadiliko ya kimaendeleo dhidi ya kiongozi, lazima watu wawe seriously, lazima watu washikane. Lakini yawa mimi hii naona ni masuala mazima ya ubinafsi, masuala mazima ya kutaka kuitwa ili labda wapewe fungu,
Tuseme ni propaganda tu, hamna.
ni propaganda pia kwa lugha nyingine ambayo labda mimi na pia mimi naiona, ushaona. Kwa hivyo nafikiri hawa waheshimiwa wetu nataka tuwaambie kwamba ikiwa wao wameamua wanataka kugeuza mageuzi katika jumba la kaunti la Mombasa, they should be very seriously in terms of agenda issues tena za kueleweka ambazo zitaweza kuwa table before the assembly na nafikiri na hatua iweze kuchukuliwa ya haraka haraka.
Okay. Tukirudi pale pale kwa hilo swala kidogo la hawa viongozi wetu, wengi wao tukiangalia like tuseme hii miezi imepita, wengi wao wamekuwa wakipatikana na scandals, yani mara pesa zimetumika vibaya, hawaji mikutano wakiitwa na bunge lao, ushaona. Sasa unapata pengine labda kweli yale ni kuwa ile evidence inayotolewa ni ya uongo, ama ni kuwa hawa wanasingiziwa lakini wanafanya kazi yao. Ushanielewa? Wajua hatuelewi, maanake at the end, mwisho wa siku hatuoni haki ikitendeka.
Mfanyika sana
Unapata labda mbunge atapewa bondi ya milioni 10 alipe na story ndio imeisha.
kweli kweli, maisha kweli.
Ama wakipatikana na scandal labda kama ile ameua mtu, tuseme kama ile Obado alipatikana na kesi ya msichana girlfriend yake alikufa.
Girlfriend wake.
Hizi kesi ikaenda, yani kesi zinaenda zinaenda tu hivyo mpaka leo hatuelewi ni kwa sababu Money talks ama power is greater ama ni vipi?
Mpaka leo kweli kweli.
Hatuelewi. Wewe kama mtetezi wa haki tufahamishe kidogo.
Kwa kweli nafikiri swala hili pia tumeweza kulipigia upato katika kulizungumzia, lakini kwa bahati mbaya, dadangu Fatma Bidu, kwa bahati mbaya, unajua tulikuwa na ile tabia kwamba kuna serikali inayoongoza nchi na kuna serikali na kuna upinzani, lakini saizi hujui serikali ni ipi, hujui mpinzani ni nani. The handshake and BBI, it has totally destroyed everything. Kwa uhalisia kabisa, wala hatusemi kwamba ati labda twapinga BBI, twapinga handshake, lakini kusema kweli, somebody to be accountable na mwingine hamna saizi. Kwa hivyo saizi bana, unakuta kwamba handshake saizi imegeuka, imekuwa sasa ni vuguvugu lingine dhidi ya wengine. BBI sasa imegeuka, imekuwa ni vuguvugu lingine baina ya wengine. Saizi tukizungumzia mwananchi wa kawaida yule Charo na Wanjiku ambaye tunamzungumzia saizi hana nguvu za mamlaka katika masuala mazima ya haki zao za kimsingi. Leo kuna makundi mawili ambayo kwamba kila uchao kuna uhasama unaendelea, kikundi cha Kieleweke na Tangatanga. Vikundi hivi kusema kweli, ukiangalia saizi vikundi vimechukua mkondo mwingine mbaya, na labda swala lako la pili linakuja labda katika masuala mazima ya post election violence 2022 tunakuja huko, lakini ukiangalia saizi Kieleweke na Tangatanga, the way wanasiasa wanavyopeleka siasa yao ni hatari. Na mpaka saizi hao wanaozungumzia saizi ya kwamba kwa nini kuna baadhi ya wabunge ambao wametuhumiwa na ufisadi na corruption, wametuhumiwa na mauaji, wametuhumiwa na masuala mengi mabaya na crime, lakini hakuna hatua za kimsingi zimechukua dhidi yao. Ni kweli, kwa sababu wale ambao wako katika Kieleweke saizi wana nafuu, kwa sababu wamezibwa na baba, wamezibwa na baba wa taifa, wamezibwa na watu fulani. Ni hatari. Wale ambao wako katika kikundi cha Tangatanga lakini labda wana ukweli, saizi wanafuatwa mmoja baada ya mwingine, ambao ni makosa. Leo nafikiri juzi nafikiri umeona matokeo ya bunge la Senate. Wale wote ambao kwamba walikuwa wanapinga masuala mazima ya BBI na Kieleweke, wote kamati zote, wale viranja, wenyekiti wote wametolewa. The same to National Assembly, ndugu yetu Aden Duale, kwa sababu yeye ako mrengo wa Ruto na masuala mazima ya Tangatanga wamemtoa. Sasa jamani, tukienda hivi kama nchi kwamba ukweli ukizungumzwa tayari hatua dhidi yako imechukuliwa. Wale ambao wamekuwa na kesi nyingi sana ambao zajulikana mpaka saizi wamekuwa secured, wamezuiliwa. Tumeelewana? Ndugu yetu maskini juzi huyu baba yao huyu gavana wa Nyeri, nani anaitwaje huyu, yake nimemsahau huyu. Mimi anaitwa kama baba yao lakini anaitwa nani huyu, Waititu. Waititu, niambie Fene Waititu, the only governor ambaye ametolewa kiajabu ajabu, lakini wengine wote wanaambiwa kwamba hakuna ushahidi wa kutosha, hakuna evidence. Haya ndio masuala ambayo kwamba saizi yanaregesha haki nyuma, saizi ndio yanaregesha maendeleo nyuma, na ikiwa tutaendelea hivi, kuna tatizo ambalo watu wengi ambao ni mwananchi mnyonge wa kawaida atakosa haki yake dhidi ya wengine. Na nafikiri labda pia niseme labda kweli mwenye pesa mpishe, unaona? Mwenye nguvu mpishe, imefikia hapo. Lakini kimtazamo wangu ni kwamba ikiwa sistimu hii ambayo tuko nayo saizi ya kwamba handshake saizi imefanya mambo yamekuwa mabaya zaidi, leo mahakama zetu judiciary zimekosa sauti. Mwananchi wa kawaida makimbilio yake ni wapi, bwana Fatma? Ni kwenye mahakama, lakini mahakama zenyewe saizi zimenyimwa nguvu. Kuna vita baina ya executive na judiciary saizi. Mahakama saizi hawana hata hamu ya kufanya kazi. Sasa niambie, ikiwa taasisi hizi tatu maana ni legislators, executive and judiciary, lakini hawazungumzi kauli moja kwa niaba ya mwananchi. Je, unafikiri haki za kimsingi kwa mwananchi wa kawaida zitapatikana? Ni ngumu. Kwa hivyo lazima watu wakubali kwamba mabadiliko, na lazima watu waheshimu the rule of law. Saizi rule of law haiheshimiki. Kila mmoja mtu anajua mimi nitafanya uhalifu, lakini kuna somebody somewhere pale atanidefend, atanitetea. Kwa hivyo haya ndio masuala ambayo yanaendelea Kenya na ni tatizo ambalo lisipopewa attention, nafikiri mwananchi wa kawaida ndiye atakayepata shida.
Ndio pale huwa siku hizi unaambiwa tu ukitafuta kazi kama hauna connections wewe nchini Kenya utakaa tu nyumbani ufanye biashara ama nini.
Absolutely, kabisa kabisa kabisa, tena sana kabisa.
Tukitoka huko tunaingilia hili swala la post election violence. Na nitaliweka kivipi? Ni kwa sababu sasa hii tuko na political tension nyingine mbaya sana hapa nchini Kenya.
Sana sana
There is a very big political tension.
sana.
Na sasa hii political tension venye inaenda, kama hatutokuwa, yani hatutoliangalia hili swala, ama kama nyinyi shirika la vijana msipoliangalia hili swala, naona litaleta post election violence kama yenye tulikuwa nayo, kwa sababu ukiangalia high percentage ya wale ambao waliathirika katika ile post election violence ni vijana.
Kweli. Ile 2 2 0 207 208 2017.
Ilikuwa ni 207, yes, ilikuwa ni vijana walioshawishiwa kufanya hii, yani kufanya ule mvurugo na nini, ilikuwa ni vijana wao ndo waliumia.
Sana sana
Na ukija ukiangalia high rate ama high percentage yenye tuko nao nchini Kenya, vijana tuko wengi.
sana. The youth. Kweli kweli.
Sasa kama Kimya, munaliangalia vipi hili swali? Manake hatungependa turudi penye tumetoka.
Kweli kweli, sana sana.
Ushaona? Na kijana wajua sasa hivi venye amekaa nyumbani, ukimpea 1000 bob aende akafanye fujo, atashawishika na ataenda atafanya fujo, kwa sababu akijiangalia, mimi sina pesa, sina mbele, sina nyuma, nitafanya nini?
Anashawishika. Kweli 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 kweli.
Sasa nyinyi kama Kenya Muslim Youth Alliance mumejipangaje na swala zima hili?
Alliance. Kwa kweli ni swala zuri dadangu Fatma Bidu, swala zima la ni mikakati gani ama ni mbinu zipi ambazo labda tumezitayarisha dhidi ya joto zima la kisiasa endapo itafika 2020, haswa tukiangalia cheche za maneno zinavyotoka saizi, mijadala inaendelea saizi baina ya scandals zinazoendelea.
Zinazoendelea, impeachment,
Ni kweli Madam Fatma kwamba kuna hizo early warning systems, kwamba tunaona kuna hivyo viashiria ambavyo pasipo kushughulikiwa kikamilifu huenda ikaleta changamoto na tatizo katika hilo. Lakini labda nikwambie kitu kimoja. Wakenya saizi si wajinga. Wakenya saizi wameerevuka, Wakenya saizi wamesoma, Wakenya saizi wanajua zuri na baya. Mkenya yule ambaye ulimtumia 207, 208, 2017, sidhani kama Mkenya huyu ambaye utamtumia saizi kijingajinga kiholelaholela, kwa sababu sisi kama mashirika, kama taasisi, kama CSOs, tukishirikiana na washikadau wale wengine wazuri, tumeweza kuwa na a lot of engagement ya vijana katika kuwazungumzia, kuwasemea, kuelezana umuhimu wa kudumisha usalama na amani katika maeneo, kuwaambia vijana lazima wawe very vigilant wao wenyewe kama wahusika, na vile vile pia tumeona kwamba vijana wengi saizi pia nao wana ari ya kutaka kusimamia, kupigania nyadhifa nyingi za kisiasa. Si rahisi kijana saizi pia kutumika dhidi ya kijana mwenzake. Kwa hivyo nafikiri kama shirika tumejaribu kuangalia jinsi gani tutaweza kuboresha hili, lakini kwanza kabla mashirika yaangazie hilo swala, athari za labda huenda ikatokea vuguvugu la fujo 2020 wakati wa uchaguzi, kwanza lazima Mheshimiwa Rais lazima achukue jukumu, kwa sababu yeye alikula kiapo, aliapishwa kikatiba, kisheria kwamba moja katika kazi zake lazima awe na ile national, we call it national unity, kwamba yeye lazima alete uwiano wa pamoja baina ya Wakenya wote. Kwa hivyo yeye kwa lugha nzuri, yeye ni symbols of national unity. Yeye rais ni symbol of national unity. So kwa hivyo ikiwa rais hatakemea swala zima la watu kuleta vurugu, hatazungumzia umoja wa Wakenya, hatazungumzia umoja wa kitaifa, hatazungumzia watu kuweka usalama, basi yeye ndiye atakuwa wa kwanza kulaumiwa na atakuwa wa kwanza kupata lawama kupitia kwa Wakenya, kwa sababu yeye moja katika amri ambayo imemwamrisha lazima yeye awe mfano bora kwa Wakenya kwa ile kuembrace ile amani, usalama, kuleta raia wa Kenya pamoja. Na tunashukuru kwamba kila uchao hutamka hilo neno yeye Mheshimiwa Rais. Sema kwamba mimi moja katika lengo ni kuleta kama hii handshake kama ambayo nizungumzia na BBI. Wanasema lengo lao moja kwamba kila kabila lisikie liko huru, kila kabila, kila dini jisikie kwamba inajumuishwa, kila watu waweze kuingia katika. Ni fikra mzuri, lakini je, ni kiukweli, ni kuna uhalisia wa hao maneno ama ni maneno kwenye karatasi, lakini katika utendakazi itakuwa tofauti. Kwa hivyo lazima tuweze kuangalia kwamba vipi tutaweza kuzungumzia hilo swala. Kwa hivyo rais ni mtu wa kwanza. Pili, jamii lazima ielimishwe, kwa sababu mara nyingi jamii ndiyo inayotumika vibaya. Kwa hivyo jamii pia lazima kuwe na ile tunasema communities awareness campaign, kwamba jamii lazima iambue kwamba kuna umuhimu wa watu kuchagua viongozi, kuna umuhimu wa kupiga kura, kuna umuhimu kuwa na usalama, kuna umuhimu kuwa na amani. Nafikiri raia hili tumewaambia na wanalijua. Kwa hivyo ziendelee zile civic education forums kwa watu kuelimishwa katika swala hili ambalo kwamba tulizungumzia. Lakini ni kweli wanasiasa wetu wanachangia asilimia karibu 45 ama 50 kuleta vurugu katika nchi yetu. Lakini Wakenya wamesoma, wameerevuka, wanatambua, na nina imani kwamba mwanasiasa yote ambaye kwamba ataanza vurugu, nina imani kwamba hatua na sheria ya mkondo itachukua dhidi yake.